Je, umewahi kujiuliza ni kwa nini nuru huonekana kuwa dhaifu zaidi wakati giza linazidi kuwa nene? Je, uadilifu wa moyo mmoja unaweza kushinda nguvu za ulimwengu? Usiku ni mzito, kimya kimejawa na fumbo, lakini ndani ya ukimya huu hadithi ya Mariamu Bikira inaanza, hadithi ya ujasiri, mateso na mwanga wa milele unaosimama imara mbele ya kivuli cha uovu. Katika kikijiji kidogo cha Nazareti, penye vumbi baridi na upepo wa matumaini, aliishi binti mdogo asiyejulikana, Mariamu. Alikuwa mnyenyekevu, mwaminifu na mwenye moyo uliojaa hofu ya Mungu. Lakini si kila mtu aliona uzuri ndani ya unyenyekevu wake. Wengine waliona udhaifu, wengine waliona upweke. Hivi ndivyo dunia inavyotazama: nguvu dhidi ya udhaifu, fahari dhidi ya unyenyekevu. Lakini Mungu anaona zaidi ya macho ya mwanadamu. Je, unaweza kuona thamani pale wengine hawaoni chochote? Mara moja, wakati wa ukimya mkuu, malaika Gabrieli alitokea, akashuka kama miale ya dhahabu ndani ya giza la kawaida. "Salamu, uliyepewa neema nyingi, Bwana yu pamoja nawe." Sauti hiyo ilikatiza ukimya na Mariamu akatetemeka, si kwa sababu ya hofu pekee, bali kwa sababu ya uzito wa ujumbe. Je, ungeweza kubeba uzito wa maneno ya mbinguni wakati moyo wako umejaa maswali? Malaika akamwambia, "Usiogope Mariamu, kwa maana umepata kibali kwa Mungu. Utachukua mimba, utazaa mtoto, utamuita Yesu." Mawazo mabaya yakaanza kuzunguka kama upepo wa jioni, uoga, mashaka na sauti za dunia zikimshutumu kabla hata hajatoa jibu. Hakuna aliyeweza kuona mapambano ya moyo wake ila Mungu. Uovu ulizungumza kwa sauti ya hofu. "Wewe ni nani? Wewe ni nani kupokea agizo hili?" Lakini Mariamu, akiwa mdogo na mpole, akajibu kwa utulivu usio na mfano. "Mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema." Je, ungeweza kusema ndiyo wakati dunia inaonekana kusema la? Mioyo ya watu hufungwa na woga wa yasiyojulikana. Na Mariamu, pamoja na kupokea neema, alilazimika kukabiliana na majaribu. Alibeba siri hii peke yake mwanzoni, macho ya watu yakimtazama, maneno ya mtaani yakimzunguka kama miali ya sumu. Yosefu, mchumba wake, alichanganyikiwa, moyo wake ukivunjika kati ya upendo na hofu ya aibu. Lakini Mungu, mwaminifu zaidi ya hisia za mwanadamu, akamtumia malaika tena kumwambia Yosefu, "Usiogope kumchukua Mariamu kuwa mkeo, kwa maana mimba hii ni kutoka kwa Roho Mtakatifu." Hivyo Yosefu akachagua wema badala ya aibu, akachagua kumlinda Mariamu badala ya kumtupa. Je, tungechagua mema wakati uovu unashawishi zaidi? Lakini giza halikuridhika. Siku za Mariamu zilisonga, na ilipokaribia kujifungua, amri kali ilitolewa kutoka kwa Kaisari Augusto: kila mmoja ahesabiwe katika mji wake wa asili. Baridi kali, njia za vumbi, uchovu wa mwili na hofu ya ajabu vilimwandama Mariamu na Yosefu. Hakukuwa na mahali pa kulala, milango ilifungwa, wenyeji walikataa. Je, si uovu hujificha katika kutojali, katika milango inayofungwa kwa wahitaji? Lakini katika pango dogo, kati ya harufu ya wanyama na ukimya wa usiku, Mariamu akamzaa mtoto wake wa kwanza, akamfunika kwa nguo za maskini na kumlaza kwenye hori la kulishia wanyama. Usiku huo, malaika walishuka tena, safari hii kwa wachungaji maskini milimani, wakatangaza, "Leo katika mji wa Daudi, Mwokozi amezaliwa, ndiye Kristo Bwana." Waliokuja kumtembelea hawakuwa wafalme, bali maskini, waliodhulumiwa na wenye njaa ya tumaini. Je, si kweli kwamba Mungu hupendelea walio na mioyo ya unyenyekevu? Uovu ulijaribu kujificha nyuma ya fahari na nguvu za dunia, lakini nuru ilianza kupenya kidogo kidogo. Lakini hatari haikuisha. Herode, mfalme mwovu, aliposikia habari hizi, moyo wake ulijaa wivu na chuki. Alituma askari wake kuwinda mtoto mchanga. Mariamu na Yosefu walilazimika kukimbia usiku, wakimkimbiza mtoto wao Misri, wakiacha kila kitu walichomiliki, wakikimbia uovu uliotaka kufuta tumaini la ulimwengu.
Je, tunakimbia wapi tunapokutana na uovu? Tunamkumbatia Mungu au tunakata tamaa? Miaka ikasonga. Mariamu alilea Yesu kwa upendo na hofu, akimfundisha kusali, akimwonyesha njia ya wema. Lakini kila siku Mariamu aliishi na kivuli cha unabii wa zamani: upanga utauchoma moyo wako. Aliona mwanawe akikua, akiwa na hekima isiyo ya kawaida, akizungumza na walimu wa sheria akiwa na umri mdogo. Aliona macho ya watu yakimwangalia Yesu kwa mashaka na chuki, wengine wakiamini, wengine wakimpuuza. Je, ungewezaje kuishi na kujua kwamba furaha yako kubwa ndiyo itakayokuwa chanzo cha maumivu yako makubwa? Yesu alipokuwa mtu mzima, alianza huduma yake. Aliponya wagonjwa, akawafungua vipofu, akawafufua wafu. Lakini kila hatua aliyochukua, kivuli cha msalaba kilimwandama. Mariamu aliona uovu ukikusanyika, Mafarisayo wakipanga njama, watu wakigeuka, wivu na chuki vikiongezeka. Uovu uliongea kwa sauti ya kashfa, kwa sauti ya uongo, ukihamasisha umati dhidi ya mwanawe. Lakini Mariamu alikaa kimya, akitazama, akilia kimya kimya, akimwombea mwanawe. Je, upendo wa mzazi unaweza kushinda maumivu ya kuona mtoto wake akiteswa? Hatimaye, siku ya giza kabisa ilifika. Yesu alikamatwa, akateswa, akavuliwa nguo zake mbele ya umati, akathibitishwa kuwa hana hatia, lakini bado akahukumiwa kifo cha msalaba. Mariamu akiwa miongoni mwa umati alisimama chini ya msalaba, machozi yakitiririka, moyo wake ukivunjika, upanga wa maumivu ukichoma nafsi yake, kama ilivyotabiriwa. Alimsikia mwanawe akisema, "Mama, tazama mwanao." Katika wakati wa maumivu makali, bado upendo wa Mariamu na uaminifu wake haukutikisika. Je, tunabaki waaminifu kwa Mungu hata giza linapozidi kuwa nene? Lakini hata baada ya giza la kifo, nuru haikuzimika. Siku ya tatu, Yesu alifufuka, akashinda mauti, akaleta tumaini jipya kwa ulimwengu. Mariamu, aliyebeba uzito wa huzuni kuu, sasa aliona mwanzo wa furaha isiyoisha. Uovu ulilia usiku wa manane, lakini ushindi wa Mungu ukang'aa asubuhi. Mariamu aliendelea kuwa nguzo ya imani katika kanisa la kwanza. Alikuwa kielelezo cha subira, unyenyekevu na uaminifu. Alikumbuka maneno yote, akayaweka moyoni mwake, akiwafundisha wengine kuhusu upendo usio na mipaka wa Mungu. Je, sisi tunahifadhi maneno ya Mungu mioyoni mwetu au tunayasahau katika misukosuko ya maisha? Hadithi ya Mariamu si ya zamani tu, ni ya leo, ni ya kila moyo unaopambana kati ya nuru na giza. Kila mmoja wetu anaitwa kuwa na uaminifu usioyumba, hata tunapopingwa na dunia, hata tunapokumbana na vishawishi vya uovu, hata tukikosa kueleweka. Je, utachagua kuwa kama Mariamu, kuamini, kutii na kupenda hata ukikabiliwa na mateso? Kwa sababu mwisho wa hadithi hii ni ushindi wa nuru juu ya giza. Upendo wa Mungu kupitia Mariamu ulileta tumaini kwa ulimwengu. Uovu ulijaribu, ukapigana, ukapanda chuki na hofu, lakini mwishowe ulififia mbele ya uaminifu wa moyo mmoja uliomtegemea Mungu. Hivyo, unapolala leo, jiulize, je, moyo wako uko tayari kusema, nafsi yangu na impende Bwana na roho yangu inamfurahia Mungu Mwokozi wangu, kama Mariamu alivyosema zamani? Je, utakuwa nuru hata wakati giza linapozidi kuwa nene? Usiku ni mrefu, lakini ahadi ya Mungu ni ya milele. Mariamu alitufundisha kwamba kwa uaminifu hata mdogo, Mungu anaweza kugeuza historia ya mwanadamu. Uovu unaweza kunguruma na kutisha, lakini hauwezi kuzima mwanga wa imani. Sauti ya Mariamu bado inaimba, mwenye nguvu ametenda mambo makuu kwa ajili yangu, na jina lake ni takatifu. Je, utasikia wito huu na kuukubali, au utajificha nyuma ya hofu ya dunia? Moyo mmoja, ndio moja, linaweza kubadilisha kila kitu. Na hivyo, hadithi ya Mariam, Bikira Mtakatifu, inabaki kuwa mfano wa ushindi wa wema dhidi ya uovu, wa tumaini dhidi ya kukata tamaa, wa nuru dhidi ya giza.
Katika usingizi wako, acha moyo wako usikie maneno haya. Mungu huona ndani ya mioyo yetu, na ndani ya kimya chetu anaweza kuanzisha hadithi mpya, hata wakati dunia yote inasema haiwezekani. Je, utakuwa tayari kuitikia wito wake?